Bana mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, asante sana kwa sababu umesubscribe na umechagua hapa ili tukupe zile updates zote ambazo unatakiwa kuzipata. Sasa leo tupo na exclusive interview na miongoni mwa wazee ambao ni mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, anaitwa Mzee Anton Gela.
Mwalimu.
Tupo maeneo ya Tabata Kimanga, tumekuja kupiga naye story. Kikubwa tu cha kwamba unachopaswa kujua, last time tulipiga naye story aliwahitaji Ahli ambao ni wapinzani wake sasa hivi kwenye hatua ya robo finali. Tutaenda kupiga naye story, nini ambacho hasa alikuwa nakiona, vitu kama hivyo pia watavuka. Je, Simba raundi hii wataenda nusu? Endelea kubaki na sisi. Tupo na mzee tayari. Mzee, heshima yako.
Asante na karibu sana.
Asante sana. Mara mwisho wakati tunapiga story ama tunazungumza ulionyesha kuwahitaji sana Ahli na ulikuwa unaombea sana Simba ipangwe na Ahli. Kitu gani hasa ambacho ulikuwa unakiona na kwa nini ulikuwa unawahitaji Ahli?
Niliona hivi kwa sababu gani, ndugu mtangazaji? Al Ahly tumecheza nao kwa muda wa miaka 5 hivi, na matokeo ambayo yalikuwa yanaonekana ni kwamba sisi tulishinda mechi mbili na wao walishinda mechi mbili, tukatoa sare mbili. Kwa hiyo nilikuwa nategemea kwamba kwa sasa hivi tulipofikia, na tulicheza juzi na Al Ahly hao kwenye kombe jipya la Afrika, tukatoka 2-2 2-2 hapa kwetu, lakini wao ndo walikomboa baada ya sisi kuongoza goli mbili. Tulipoenda kwao kule, sisi tukatangulia tena, wakasawazisha. Kwa hiyo niliona tukicheza na Al Ahly kwa safari hii kwenye robo fainali tutafanya vizuri.
Unamaanisha Ahli ni dhaifu kiasi hicho? Mnaona mnawamudu sana?
Ndugu mtangazaji, ni kwamba sisemi ni dhaifu, ila Al Ahly kwa sasa hivi bado ina hofu na sisi, na sisi wao tumeshaanza kuwamudu. Sio kwamba wao ni dhaifu. Al Ahly ni timu nzuri na timu ambayo imechukua kombe hili mara 11 hadi sasa. Kwa hiyo kucheza na bingwa ambaye amechukua mara 11 na umecheza naye miaka 5 na wewe umefunga mara mbili na amefunga mara mbili na umetoa sare, na kwenye kombe hili maalum tumetoa sare mbili, ndio maana nikaomba tucheze na hawa kama kipimo cha robo finali, ndugu mtangazaji.
Okay, hapo hapo kwa Ahli, matokeo ya AFL ama Africa Football League yalionyesha kwamba mlitoa sare ya 2-2 kule 1-1. Unaonekana Simba mnafunga lakini pia mnaruhusu magoli. Hii haikupi hofu kwamba huenda pia ikawasababisha msivuke?
Ndugu mtangazaji, swali hilo ni zuri, ila jibu lake ni kwamba kocha tulionaye Bechika na mechi tuliocheza nao hawa jamaa wakati wa uzinduzi wa mashindano yale, walianza kutufunga wao, tukasawazisha, tukapiga la pili, lakini baada ya dakika moja kama mbili hivi wakasawazisha, wakafurahi sana. Na tulipoenda kwao, kama nilivyokuambia kwamba tulitangulia kufunga sisi, wao wakasawazisha. Mimi ninachokiona hapa, kocha wetu yuko Zanzibar sasa hivi kama siku 7 hivi. Kocha wetu anachokifanya ni kuangalia mikanda ile ya Simba na Al Ahly na kuhakikisha kwamba midfield zile na mabeki, si ndio? Kwa mechi ambayo tutacheza Dar es Salaam, tuhakikishe kwamba wale jamaa tumewafunga na tukienda kule tunatoa sare. Asante mtangazaji.
Mnatakiwa muwafunge ngapi hapa nyumbani ili mkienda kule mjihakikishie pengine iwe rahisi kwenu kuvuka?
Ndugu mtangazaji, mimi ningependa sana Al Ahly hapa tuwafunge kuanzia goli mbili kwenda mbele na wao wasipate goli, ili tukifika kule tutoe sare au watufunge goli hilo moja. Lakini sio kuanzia mbili kwenda mbele, goli tatu.
Strikers unao, maana wamekuwa wanaingia toka nyingi sana, Pa Omar Jobe na Fredi. Unaona wanaenda kukupa magoli hapa?
Nakumbuka ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Wakati tulipofungwa na Prison, kocha wetu alienda kwao siku 5. Lakini taarifa ambazo nilikuwa nazo ni kwamba alisema akirudi shida iko pale mbele. Pale mbele mimi sio kocha, lakini naona pale mbele yule Jobe yule, si ndio? Jobe na yule Fred na Fred, si ndio?
Yeah, Fred, yeah.
Wale watu bado naona kama kuna shida. Lakini akiweka vizuri pale mbele Kibu Dennis akamweka Onana, akamweka Chama, si ndio? Hiyo tarehe 29 mambo yatakuwa mazuri.
Kambi imeenda kuwekwa Zanzibar.
Ndio.
Pengine unadhani ndio sehemu sahihi ambayo wanaweza ikasababisha wao wakaja kuibuka washindi kwenye mechi ambayo inafuata ya tarehe 29?
Ndugu mtangazaji, leo nilikuwa nafuatilia hilo ulioulizwa kwamba tumeamua kupeleka kambi Zanzibar kwa sababu kwanza kuna utulivu, lakini pili kuna viwanja ambavyo kwa sababu mechi itachezwa saa 3 usiku, kuna viwanja ambavyo vina taa. Kwa hiyo sisi tumeenda Zanzibar kutafuta utulivu, lakini kutafuta uzoefu wa kucheza mechi ile usiku kwa sababu ya kufanya mazoezi usiku. Kwa hiyo tutafanya vizuri tu.
Turudi kidogo nyuma kwenye mechi ambayo imepita, Yanga walicheza na Azam.
Ndio. Okay.
Ehe, Azam wakashinda 2-1. Simba ndo mlionekana mna furaha sana kuliko hata Azam mwenyewe. Kwa nini? Kazi nyewe iliwashinda. Azam wamejitahidi, mnaonekana mnafurahia sana wakati nyewe mlifungwa goli 5.
Ndugu mtangazaji, kwanza nikupongeze kwa swali hilo. Yanga tangu wafungwe na Azam bado wamelala hawajaamka. Yaani bado wamelala hawajaamka. Lakini matokeo ya Yanga kufungwa na Azam kabla ya mechi ile, Yanga walishasema kabisa kwa Azam. Kwa hiyo sisi Simba matokeo yale ya Yanga kutangulia kufunga goli na Azam kusawazisha na kupiga la pili, tena walifungwa na mtu ambaye alitoka kwao, si ndio? Sisi Simba tulifurahi sana. Na ilifanya sasa ligi iwe ngumu sasa, iwe yani kuelekea ubingwa.
Lakini ukumbuke kwamba Azam anapambania nafasi ya pili.
Ndio.
Anapunguza gap kwako, wewe unakuwa nafasi ya tatu. Unavyoshangilia hivyo huoni kwamba ulipaswa umwombee Yanga ashinde ili ujihakikishie hata kubaki nafasi ya pili?
Ndugu mtangazaji, swali hilo ni zuri, lakini ukiangalia mechi aliyocheza Azam na point alizo nazo na nilizocheza mimi na point nilizo nazo, kitendo cha kumfunga Yanga ni kumpunguza Yanga asitangaze ubingwa mapema. Ingawa mimi nikija kulingana na mechi kati aliyocheza Azam na mimi, nitahakikisha mimi nitakuwa juu ya Azam.
Azam. Okay, kwa hiyo ushindi wa Azam umewapa nguvu nyinyi ya kuendelea kupambania ubingwa.
Asante ndugu mtangazaji. Ushindi wa Azam kwa Yanga umetusaidia sisi maeneo mawili. Eneo kubwa kabisa ni kumfanya Yanga asitangaze ubingwa mapema na kuhakikisha kwamba gepu kati ya sisi na Yanga gepu ipungue. Sasa ibaki pointi ngapi zile? Kama nne, nne kama nne ngapi hivi? Kwa hiyo akija akitoa draw nyingine moja tu na sisi tukuje kumfunga, tayari sisi tutakuwa tumesharukia mbele.
Unajiona kuchukua ubingwa?
Narudi swali hili uliniuliza last time.
Yeah.
Ubingwa safari hii lazima niuchukue kwa sababu ya mchezo unaoonyesha.
Lakini ubingwa wako unaonekana ni mpaka uombee Yanga afungwe fungwe, yani sio kwako wewe kabisa.
Ubingwa, ndugu mtangazaji, swali zuri tena hilo. Ubingwa yani baada ya Yanga kufungwa na Azam na atakapotoa draw mbili hapo mbele, si ndio? Na mimi nikifanya vizuri na hasa mechi ya mimi na yeye, tayari mimi ni bingwa.
Okay, turudi kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Mpinzani wako pia lazima tuzungumzie kidogo, Yanga kapangiwa na Mamelodi Sundowns. Unamwona anatoboa?
Labda ndugu mtangazaji, mimi niseme ukweli tu. Mamelodi Sundowns nao wafahamu ambao ni wabingwa wa kombe jipya la Afrika, si ndio? Wale vijana si kwamba nawaombea Yanga vibaya. Wale vijana wanashinda mechi zote mbili, wanashinda ugenini na nyumbani.
Mrudi hapo kwamba
Nasema hivi, wale vijana ambao ni mabingwa wa sasa hivi wa kombe jipya la Afrika waliwafunga nani? Al Ahly, si ndio?
Yeah.
Yanga mechi ya tarehe 30 wanafungwa na mechi ya marudiano wanaenda kufungwa.
Yaani wanafungwa nyumbani na ugenini.
Maana yake ndio hiyo.
Mwarabu alikula 4 hapa kwa Mkapa.
Sasa huyu South Africa, wale vijana wale, mtu mwenye umri mkubwa na miaka 25 wana umri mkubwa, lakini waliobaki ni 21, 19, 21, 19 na wana uwezo mkubwa wa kucheza.
Kwa nini Simba nyinyi hamjioni kama Ahli ni timu ngumu kwenu? Mnaona kama mnaimudu, lakini Yanga hamuoni kama wanaweza wakafurukuta pale.
Very, very, swali zuri kabisa hilo ndugu mtangazaji. Ukimchukua Al Ahly kama nilivyozungumza mwanzoni, kwa miaka 5 iliyopita tumecheza naye mechi karibu sita, si ndio? Mbili tumeshinda, mbili wametushinda, mbili tumetoa draw. Mimi Al Ahly nawamudu kwa sababu gani? Wachezaji wa Al Ahly wa sasa hivi hata pamoja kuwa na wana gharama kubwa ya kusajiliwa, lakini wakija kwa Mkapa hapo, si ndio? Hawawezi kutoka.
Ahli hawatoki kwa Mkapa.
Wana hofu kabisa, hawawezi kutoka. Na sisi tukienda kule tunakaba tu, tunatoa sare.
Kwa hiyo atakufa ngapi hapa?
Ni 3-0.
3-0.
Kule tunaenda kutoa draw ya 1-1.
Lakini hii tabia ya kuruhusu magoli na tunaona Benchika anakuwa anabadilisha sana magolikipa. Leo Ayubu, kesho Manula. Ayubu Manula. Haikupi hofu yoyote kwamba huenda labda awekwe kipa gani pengine hivyo?
Ndugu mtangazaji, labda kabla sijajibu swali lako nirudi kinyuma kidogo kwamba Al Ahly tusiwaruhusu kupata goli kwanza. Hapa hilo la kwanza.
Okay.
Lakini la pili, kwenda kwenye swali lako la msingi ni kwamba kuhusu magolikipa Manula na tunamuita Tanzania 1. Lakini ukimchukua Manula na huyu mzungu na kijana wetu Al Salum, ukiwaweka kwenye mizani hivi sasa hivi huyu mzungu ndo anaonekana mzuri zaidi
Alisal kuliko Aishi Manula.
kuliko hawa wawili.
Kwa hiyo awe anadaka
Kama ni mimi ningesema ni mshauri kocha, mechi ya Al Ahly tarehe 29 adake huyu nani Ayubu.
Ayubu naye tunaona huwa anafungwa magoli mengine wanasema ni kama uzembe na
Ayubu kwa sababu hata mechi za juzi hapa yuko tayari kutokea mipira zile counter attack wanazopiga, si ndio? Ayubu amepata uzoefu wa kutokea sana mipira ile. Wakipiga counter attack anatokea anapiga. Hata ukitaka kumfunga akiwa hivi, Ayubu yuko tayari kucheza hata kwa mguu. Kwa mechi alizocheza. Binafsi naona Ayubu anafaa.
Ayubu anafaa.
Binafsi.
Sawa. Mechi wakati tunamalizia tayari vishatangazwa viingilio na Yeah, utaenda uwanjani ama TV sana sana?
Ndio. Okay, 5,000 umetangaza leo. Ndugu mtangazaji, mechi leo imetangazwa inachezwa saa 3 usiku. Lakini before siku 3 zilizopita walikuwa wanasema saa 2:30, si ndio? Raha ya kuangalia mechi ya Simba na Al Ahly unatakiwa uwe uwanjani. Kwa hiyo nitaenda uwanjani.
Ah, sawa sawa. Sasa cha mwisho
Ndio ndugu.
kama mkaenda nusu, kwa sababu kipindi mara nyingi mnakomea robo fainali, mnajiona mtaendelea kwa kikosi mlichonacho?
Robo finali.
Maana huko juu sasa mnaenda kukutana na wababe, kama mkimtoa Ahli manake huko mnaenda kukutana nao itakuwa noma.
Ndugu mtangazaji, hilo swali nadhani ndio swali zuri kuliko maswali yote ulioniuliza. Ukiweza kumfunga mtu aliyechukua ubingwa mara 11 kwenye mashindano kwenye kombe hili, si ndio? Binafsi naona kwamba sisi ndio tutaingia fainali na timu ambayo nayo itashinda huko.
Unaiona Simba fainali?
Naiona Simba fainali kabisa hii hapa.
Ah.